Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa channel hii, karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha mengi ya kimichezo ambayo yameweza kutufikia hapa katika meza ya michezo na taarifa ambazo tunataka kukusogezea wewe mwanamichezo kunako siku hii ya leo ni taarifa ambayo inamhusu Jean Othos Baleke kuweza kukabidhiwa mkataba wa kudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na ikumbukwe kwamba Jean Othos Baleke ni mchezaji ambaye aliweza kutokea kwa mkopo kunako kikosi cha TP Mazembe kule nchini Kongo na anahudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kama mchezaji wa mkopo. Na taarifa rasmi ni kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba inaelezwa ipo kwenye hatua za mwisho za kuweza kukamilisha dili la kumsajili mshambuliaji wa klabu hiyo Jean Othos Baleke kwa mkataba wa kudumu ndani ya klabu hiyo, na ifahamike kwamba mshambuliaji Jean Othos Baleke alikuwa akihudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa mkopo kutokea klabu ya TP Mazembe nchini Kongo, lakini sasa wanaelezwa wako mwishoni kuweza kumalizana na mshambuliaji huyo na kuweza kumpa mkataba wa kudumu wa kuweza kuhudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mazungumzo baina ya wekundu wa Msimbazi Simba na TP Mazembe yameanza vizuri na ndiyo sababu ya klabu hiyo kuweza kufikia katika hatua nzuri ya kuweza kuinasa saini ya mshambuliaji huyo raia wa kimataifa wa Kongo. Jean Baleke amekuwa na kiwango bora sana ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba tangu aweze kujiunga na klabu hiyo katika dirisha dogo la usajili mwezi Januari msimu uliomalizika, jambo ambalo limeweza kuwavutia na kutaka kuweza kumpa mkataba wa kudumu ili aendelee kusalia kwenye viunga vya Msimbazi. Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba inahitaji kuweza kufanya maboresho klabuni hapo katika dirisha dogo la mwezi Januari. Hivyo klabu inaweza kuhitaji mkataba wa wachezaji wao ambao wanamaliza muda wao klabuni hapo, pia kuweza kuwaongeza baadhi ya wachezaji ambao wataenda kuisaidia klabu hiyo kwenye michuano mbalimbali ya kimataifa, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Na inaelezwa kwamba Jean Baleke miongoni mwa timu ambazo zinamhitaji ni wapinzani au watani wa jadi, nazungumzia Dar es Salaam Young Africa. Kuliibuka kwa tetesi hapo katika wiki iliyopita zikimuhusisha kwamba tayari kocha Gamondi profesa wa ndivyo ambavyo wanamuita wananchi hawa, kocha mkuu wa kikosi hicho kwamba ameweza kupendekeza Jean Baleke au jina la Jean Baleke na kuweza kulipeleka kunako viongozi wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na mzungumzia Engineer Hersi Said ambaye yeye ndio mtendaji mkuu wa kikosi hicho, kwamba anahitaji kuweza kuinasa na kuweza kupata huduma ya Jean Baleke ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Je, wekundu wa Msimbazi Simba wataweza kuweka dau kubwa ambalo litaendelea kumbakisha Jean Baleke katika viungo vya wekundu wa Msimbazi Simba, au ndo vile Jean Baleke ataweza kutimkia katika viunga vya Dar es Salaam Young Africa au kuweza kurejea katika kikosi cha TP Mazembe? Hii ni Sanga.